Hapa tulikuwa tunafagilia makaburi haya ya watu waliofariki muda mrefu, warefu. Tulikuwa tunafanya usafi. Ni warefu, yani hakuna mtu ambaye amezidi urefu huo ambao walikuwa nao hao kwa wale tuliokuwa sasa hivi hapa. Kwa hiyo tunaenzi hiki kitu kama nani, kama maonyesho au kama nani event yoyote ambayo sisi tunaiona kwetu ni muhimu hivyo. Historia sijui vizuri, ila naweza nikasema kwa uchache kwa sababu nilishawahi kuisikia kwa wazee wetu. Nasema hao watu walikuwa wanaishi hapa huko maeneo ya pwani kidogo huko. Kwa hiyo walikuwa wanakaa, ikatokea tatizo la maji. Kwa hiyo walivyopata ikawa wamepata ajali wakafariki.
Mtengedika hatujui alitokea ng'ambo. Mzee Mtengedika alitokea wapi hatuelewi, na wakezi hao wawili. Akafikia kule, hakuna kivuko, hakuna nini, maana kivuko kiwepo lazima wawepo watu. Sasa huyu bwana baada ya kufariki tukasema hapana kwenda kumzika kwengine kina babu au akasema hapana, huyu azikwe hapa Uyave. Mpaka unafika mita zake yule bwana alikuwa na mita 8. Na huyo bwana huyo alikuwa na mita 8, mbali binadamu kama mimi sifikii mita 8.
Urefu wake.
Sasa lile kaburi lake sasa ikabidi kina babu watengeze. Walipolitengeza akazikwa yule bwana. Sasa alipozikwa yule bwana, hapa kusema paharibike kabisa. Watu wanakwenda wanakweza mchanga pale.
Ambako kwenye makaburi yale ya wazee wa zamani hilo kaburi linaonekana lipo, na sisi kama watu wa kata tunalifahamu, lakini pia hata serikali ya mtaa inafahamu juu ya hiyo history, lakini kupitia wazee pia wanatuambia juu ya hiyo history. Kwa hiyo ni kweli lipo na ukienda physical unalikuta. Kimsingi umuhimu ni mkubwa, umuhimu ni mkubwa kwanza kihistoria, kwa na jambo kama hilo ni historia kubwa, kwa sababu tunasoma kwenye vitabu vingine tu vya kiimani kwamba walikuwepo viumbe wakubwa, lakini sisi tumepata bahati ya kuona hilo kaburi. Kihistoria ni faida, lakini pia hata kiuchumi kwenye mambo ya utalii, sisi kata yetu haina shughuli za kitalii. Lakini sasa wito wangu kwa serikali kwa ujumla, hasa idara ile ya malikale kutokea Wizara ya Utalii, tuwaombe sasa waone hii namna ya kutuboreshea ili kaburi, japokuwa yako makaburi mengi ya wazee wa zamani, lakini kiupekee ili kwa mujibu wa historia lifanyiwe maboresho makubwa na linaweza kuwa na faida mbili mpaka tatu. Faida ya kwanza, historia.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa serikali haswa kuanzia manispaa kuanza kutambua, kuweka maki mbalimbali kwenye yale maeneo, lakini kuita watu waweze kufanya research ambazo zitaweza kuleta ushahidi wa moja kwa moja wa historia ambayo imekuwa inazungumziwa. Kwa sisi kutokana na uzoefu ambao tumekuwa nao wa uhifadhi hapa Mikindani, tumeweza kutembelea mji wa Chuno na tukafika kwenye yale makaburi. Kweli ni makaburi marefu, unaona zile alama ambazo zimewekwa na wenyeji. Kaburi linachukua zaidi ya futi 12. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tuliweza kuokota mifupa. Mifupa iliweza kuokotwa kule pembeni ya bahari ya makaburi ambayo yaliliwa na maji. Hiyo mifupa ina tofauti kubwa tu, tofauti ni kubwa na unaiona ilikuwa ni mirefu. Naamini serikali husika iliweza kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na kupeleka kufanyiwa research, na nafikiri hili ni jukumu la kuanzia serikali za mitaa kuanza kulinda lile eneo kwa kawaida tu. Pili, kuomba msaada kupitia vyombo vya kisheria ambavyo vinahifadhi makumbusho ya taifa, manispaa, waweze kuja kwa haraka sasa, ila kwa sisi tumeweza kuona.